Mtandika kule Ulaya, si ndio? Twende pale face off. Dulla Mbabe, George Dimoso. Dulla anaonekana ana pressure. George Dimoso anamtamani Dulla Mbabe, anasema naye anataka kuwa world champion, njia yake ipo kwa Dulla. Namna hiyo. Bwana, fight ipo Anatoli?
Fight ipo hiyo.
Imekaa. George, sogea hapa. Sogea hapa. Bwana huyu ndo Pazi wa Pazi. Kidele mwali kivika. Asigale muno avile muno ndo huyo huyo. Unamwambia nini?
Yeah. Mimi ni bondia mkongwe, nishapigana miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi naendeleza kuwaonyesha vijana kwamba ngumi zinachezwa vipi. Kwa sasa hivi sasa, kesho naomba washabiki wa ngumi wote waje waangalie kwamba George Dimoso anamchakaza vipi Abdallah Pazi.
Hauna pressure kabisa kwa Dulla Mbabe.
Na mimi sina pressure kabisa kwa sababu ngumi ndio kazi yangu, siwezi kuogopa kazi yangu.
Somba. Dimoso, wanasema Abdallah Pazi wa Pazi amedandia gari kwa mbele. Mwambie sasa nini kitachomkuta baada ya kulidandia hilo gari kwa mbele, kwa sababu mpinzani wako ameingia mitini.
Yaani washabiki waliona hivyo na waelewe kwamba walivyoona ndio vile vile. Kwa hiyo kesho waje waangalie tunamlaza raundi ya ngapi. Hatuna maneno mengi.
Bwana Dulla, jamaa nakwambia ni bondia mkongwe, kacheza mechi nyingi sana, yani yako yenye pesi tu.
Kwanza namshukuru Mungu, niko poa. Na ni kweli George Dimoso ni bondia zamani, bondia mkongwe. Sema mimi ni bondia, mimi ni mpambanaji. Waswahili wanakuambia kwamba shetani hazeeki ujue. Unajua eh? Basi kesho njoo muangalie shetani kama kazeeka au kajazeeka.
Lakini anasemaje? Bwana, siku hizi Dulla watu wanajipigia tu. Yaani kama toga ngomani.
Mechi gani?
Watu wanajichotea tu.
Ipi hiyo?
Sijuzi Ulaya.
Ulaya anajua kilichotokea.
Ilikuwaje?
Kwanza nilipigia na nchi gani?
Sijui nchi gani, lakini mimi nilikuwa na Ulaya tu.
Na huja
Ulipokea tu vitasa. Ila nilifika kwenye video nilivyokuona.
ulifika kwenye video.
Watu wanasema wamekupiga sana.
Kule.
Dulla unapokea tu zinakuja, unaitika, unaitika. Ndio George akasema kama kadandia na mimi nitafanya kama alivyofanya kule Ulaya.
Basi sema inshallah. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tuamke salama, aje anipige, nipo hapa.
Au ndio unarudi mjini na pambano hili?
Hilo bado, hii bado inapasha.
Tuna testi mitambo.
Tunapasha.
Bwana Dulla Mbabe na George Dimoso, shukran sana. Mkarafu, fight ipo hii.
Fight ipo.
Shetani anaondoka. Tutaangalia shetani atazeeka au hajazeeka au kama kazeeka au bado. Na George Dimoso bondia mkongwe, bondia milionea huyo. Anamwambia wewe mtoto kutoka wapi? Malawi. Malawi wewe ni mnyasa tu. Kama wewe ni mnyasa, mimi mtoto wa Bongo niwezi. Yani hapa kesho kitaumana na boxing kesho tunaitendea haki. Anatoli anawaambia vipi Malawi uko vizuri huko? Malawi mnakula nini? Anasema huku tunapiga shima. Malawi shima ni ugali. Yani kule ni shima tu. Anaambia bwana uko tayari kwa mashabiki? Akwambia bwana mimi kesho nikishapigana mashabiki wa Kimoko watakuja kwangu kama hivi tunavyopeana tano. Shikisha mikono Anatoli. Fight ipo.
Fight ipo. Imekaa haina mbambamba hii.
Bwana Kimoko. Kimoko tusimame hapa kidogo. Bwana Johnson kutoka Malawi anakusikiliza. Unamwambia nini kuelekea fight ya kesho?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo mwenye kupanga kila kitu, sawa eh? Mimi jamangu nimemkaribisha vizuri. Umeona eh? Afu siwezi kumtia mkwara. Ila kesho aje tu tumuone tunavyomtoa safari. Nataka nimtoe uchovu wa safari yake. Karibu Tanzania aje tuonyeshe mchuzi mzuri kwa mzuri. Yes.
Bwana Kimoko anakwambiaje? Anamshukuru Mwenyezi Mungu. All thanks to God. Au sio? You're welcome in Tanzania and tomorrow your fatigue will be end up here. So you'll be fresh after the fight.
I'll be fresh.
Muli bwanji?
Tili bwino kaya inu.
Muli bwinyo ku Malawi?
Ya ku Malawi libo.
Mwaderaga?
Ya tatera basi.
Talk to the fans about the fight, about your opponents here.
Hey, what can I say is tomorrow I'm going to give you a nice fight and bi'idhnillah I'm going to block them. I'm going to block him. Yeah.
My brother said, why are you so vibrating? Tomorrow's fight, I'm going to fight.
Yeah, I'm not vibrating. I'm not vibrating. It's why I'm talking. Yeah.
Bwana anakwambiaje hakuogopi wala atetemeki. Yaani ndio hivyo alivyo. Yaani akiongea ana vibrate hivi, yaani kama anacheza koma sava.
I'm not tetemeki.
Wala kumbe huwezi ukamtukana ukamsema anasikia atetemeki, atetemeki. Bwana unamwambia nini?
Micho kumwambia kwamba akasema anaweza asitetemeke, sawa. Tunataka tumchekeshe, anaweza kucheka. Hebu muulize anaweza kucheka, tumchekeshe.
My brother said you can laugh.
Yeah, I can laugh.
Wala unamsikia kucheka anaweza.
Ina maana hiyo, kumwambia kumchekesha mtu unajua anachoka, anacheka mpaka atoke machozi, anaweza akatoa machozi.
So tomorrow you're going to cry.
Tomorrow,
The vice versa of laughing is crying.
I'm going to show him what he never seen before. Yeah, this tomorrow, inshallah.
You're going to make him like Mbamo.
Yeah, tomorrow I'm going to pick him.
Bwana, fight imekaa Kimoko na Johnson. Thanks guys, so you have to go. The next fight inayofuata, my brother Hassan Mwakinyo, simamia face off hapo kuhakikisha kwamba wasije wakapigana. Saidi Chino anasema mimi sina pressure, sijapigana siku nyingi, namtaka Ndodana huyu nimuonyeshe kazi. Ndodana naye mwenyewe pia anasema hivi, namtaka huyu my brother nimuonyeshe kazi. Mkarafuu, fight ipo unavyoona.
Fight ipo.
Kilo zote zimekaa vizuri.
Kilo zimekaa, weight category zote ziko sawa. Kwa hiyo hiyo fight imekaa. Promoter anyanyue mikono juu kuwathibitishia washabiki wa ngumi nchini kwamba fight hii Chino anakwenda kunguruma kesho.
Chino anakwenda kunguruma na Ndodana Ncube. Bwana Anatoli, inua mikono ili tuwaambie kwamba fight ipo na hawa ndio mabondia ambao kesho zitaumana.
Kwa kutuweza kutuamsha salama kuwepo katika eneo hili. Pili, naishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuletea pambano jingine katika sehemu ambayo huwezi kutarajia. Na tatu, pia nawashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuwepo hapa kutuwakilisha kwa wananchi kuja kujitokeza kwa wingi katika pambano hili. Maandalizi ni mazuri, mazuri sana. Naomba wananchi wajitokeze kwa wingi kesho ili waweze kuona nini nimefanya. Tunatoa mabondia wapya, sio kila siku mabondia hao hao tu kama vyeti vya kura, hakuna. Tuna mabondia wapya kwa waje waione kazi nini tumefanya. Asante.
Bwana mwalimu, tumemsikia alichoongea, tuwezi kuongezea. Promoter anamaliza hapa tuweze kufunga tukio letu.
Misemo ipo mingi, watu kwa wanajiita tagi la mama, lakini ukilitafuta tagi halisi liko Mafia Boxing Promotion. Jamani, haya sio masiara. Huu mchezo tunaupeleka katika hatua nyingine kabisa. Nadhani mmeona namba ya mabondia waliokuwepo, lakini tunatoa fursa kwa mabondia wengine pia kuweza kujitangaza kwa kucheza mechi na mabondia wanaotokana na Mafia Boxing Promotion. Kesho mechi yetu tunaianza bauti ya kwanza saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo tujitahidi kila kitu kiende kwa wakati, tuione burudani. Mmeona namba ya mechi ziko nyingi, karibia 15. Kwa hiyo tufike kwa wakati tuweze kuburudika na tuweze kusogeza mchezo wetu pale inapotakikana. Tunawakaribisheni.
Asante.